Ndio.
Wale wenzangu wengine wakapiga pigwa rungu, wengine wakapelekwa PC kesho. Maka ameletewa uji, ameletewa ugali, hawajatoa mzigo, kwa hiyo lazima arudi kule. Mimi nikapelekwa kule, kutoka pale nikapelekwa selo yangu kesho kutwa namba 2. Spare. Yaani spare.
Spare kwa maana
Kama unavyosikia watu wanauza nanunua vyuma vyuma vyuma. Afu ukifika kule kwenye frame wanatia tu kolo kolo kolo. Basi leo unaingia kule chongoma chawa kunguni wako.
wanawatupa tu mo.
Yaani wanashuka kwenye ukuta kama vile waveti. Afu bunduki hawana, silaha mdomo. Kijapo nyui tamkunguta huko nyui. Chawa sasa. Anaheli kunguni yuko chawa. Chawa ane joto lako kashavaa. Unamtoa pembeni huko kwenye nguo. Kweli maisha kana kwenda. 14 yangu ikafika kabla sijaona suruba za mule. Maana kula unakula saa 4 asubuhi hadi kesho saa 4 asubuhi.
Kula ni mara moja tu kwa siku.
Mara moja. Saa 11 ni uji tu. Wajela wanajua. Jela yote ipo hivyo. Lakini serikali inajua tunakula masaa 24. Sio kweli. Da. Kona Mwenyezi Mungu nimekukosea nini? Kaanza baada ya siku 14 moja kwanza lopea kwanza ile flash case.
Mm.
Kwanza nilikutana na mauzauza.
Mm.
Kwangu mimi nalalia godoro lile la 5 kwa 6.
Mm.
Lakini kule mwanangu analia godoro kipisi. Tena kimeshonwa hata na kamba. Alafu naambiwa mchongoma ni wale ubavu hadi ubavu.
Haina kujipindua.
Nenda kujipindua. Sasa mimi
Huwezi kulala chali wala kulala kifudifudi.
sasa mimi
Yaani huwezi kulala hivyo kwa sababu pana bana, watu ni wengi, au huwezi kulala hivyo kwa sababu gani?
kwanza sio kwako. Afu watu wanaingia na kutoka kila siku. Anawatoka wadogo wanaingia kidida. Kidida.
Wanatoka wawili wanaingia saba.
Kidida. Kidida unajua wengi.
Wengi. Mm.
Umejibu vizuri. Kutoka pale tambo bwana, kama hapa huwezi chagua selo, kwa mimi nataka hii spare hii. Sababu mule spare yenyewe tulikuwa tunalala na mataira, machizi.
Mataila hao. Machizi nao huwa wanafungwa jela.
Wapo, hawajafungwa mabusu wapo.
Ah.
Wewe ukimwona mwanao taira ajile mpeleke kule anapona. Anapona.
Mm.
Sababu utampa lishe yote, lakini kule lishe moko tu. Ugali ule ule, saa ile ile, kulala muda saa 9.
Usiku, jioni.
Saa 9.
Usiku.
Saa 9 usiku vipi?
Saa 9 alasiri jioni.
Ikifika saa 10 ya jioni jua limezama kidogo, saa 9 mnakabaselo. Saa 3 ndo twende pa. Saa 11 kunja. Unajua? 14 moja nikamaliza, kapelekwa mahakamani. Pelekwa mahakamani kakuta ndugu shahidi kafika. Kufika ndugu shahidi pale hakuongea kesi. Sababu ni ndogo na muda umeenda. Nikapewa elisho. Nikarudi 14 mwezi wa 6, 14 ile mbili katika mwezi wa 6 nilifika katikati na tarehe zake zile kama 20 na kadhaa. Mwezi wa 7 nikaingia mahakamani kama kwenye tarehe 2 au 5 hivi. Shahidi kaja. Nimesimama kizimbani, upande wa mashtaka wanasema Mheshimiwa Hakimu, upande wa shahidi tunaye, tuko tayari kuongea kesi. Nikaona kweli nimeakanyaga. Mwanangu kwa uraiani anaishi, minyaunyau imenikamata mimi. Nikaona ile yote kujilimbwasa sana, kujifanya mimi mjuaji. Na kuona kujifanya kujua sana, sometime mbele giza afu nyuma hujui wanakufuata kina nani. Kweli babu. Shahidi kapanda kizimbani, kaanza kuongea pale statement yake. Bwana hapa 1 2 3 kwamba yule jamaa alikuja akanikuta kwenye tundu la TV, banda la video, akaingia, akanichukua, akaniziba mimi mouse, akanibeba, akanipeleka kwenye mpagala, Akatoa mdudu wake akanchomeka, akafanya mambo yake.
Huyo mtoto akawa anaongea maneno hayo.
Mtoto anaongea mambo hayo. Mheshimiwa anamuuliza, muda huo kupiga kelele? Nilivyosikia maumivu nikapiga kelele. Nilivyosikia maumivu nikapiga kelele, na maana mpaka mchizi anafanya mambo yake yote, na maana wewe ulikubaliana naye? Hapana. Alinitishia kuua. Kakaa kimya. Da! Mtoto huyu ataniua huyo. Balaa yake kubwa. Poa. Bwana mimi sijilimbwazi, nikae kimya nimsikilize. Alipomaliza mwisho wa siku akaulizwa swali moja na mheshimiwa. Hapa unamtambua huyo mtu katika hii hapa sehemu tulipo? Ndio. Kamgusa. Akatoka pale kizimbani akaja kizimba cha pili. Akamgusa bega, huyu hapa. Rudi. Akarudi kule. Kwa hiyo ndo nasema hakufanya tukio yeye. Unamjua huyo? Mimi simjui, anijui. Tayari pointi kwangu. Kashakosea. Kashakuja kunigusa. Alafu akasema anijui, simjui. Kwa huyu aita ugaegae. Sasa ugaegae huo utapambana nayo. Mshtakiwa na swali kama mheshimiwa hakimu mbele ya mahakama yako tukufu, swali namtendewa, kashaongea nitambui na mimi simtambui, sina swali. Toka nje. Akaletwa shahidi wa pili ambaye ni mzazi wake, mama yake, baba akuja.
Mama yake au baba yake.
Baada alipokuja mama yake naye akaelezea, akamkagua mwana akamkuta na uchafu. Akauliza uchafu gani? Manii ambayo ni mbegu ya kiume. Da! Pale sasa mimi pale yani jasho linatoka afu sijafanya kazi, maana jue pale sehemu inatisha.
Sio mchezo kusimama kizimbani.
Sio mchezo, kapete jekundu. Kweli. Akaelezea, mwisho wa siku akaulizwa, unamtambua huyo? Huyo mimi simjui, anijui. Ushe kuonana naye kabla? Sija kuonana naye ndo mara ya kwanza. Kati tayari kumbuka alishasema ashe kunikuta mimi napigwa. Anasema ndo mara ya kwanza.
Yeye mwenyewe anazungumza haya maneno.
Mwenyewe anazungumza maneno hayo. Nikauliza mshtakiwa, una swali? Unajua? Kwa sababu pale kidogo mimi nilikuwa sijaelewa kisheria. Nilivyokataa ule wa kwanza kutouliza swali ibidi ninune. Yule alinichanganya katika maswali kusema alikuta vitambulisho vyangu eneo la tukio, mimi ndo sasa pale nikapagawa. Kwa naona nikimletea utumbo ndizi huyo. Miti mirefu. Miti mirefu.
Miti mirefu ndo nini?
Konga jela kuu. Nikauliza swali. Ndugu shahidi, katika eneo la tukio umesema umekuta vitambulisho. Ili vitambulisho kina majina hayo matatu. Unaweza kuyataja mbele ya mahakama? Hayajui. Ndugu shahidi, katika kitambulisho hicho kuna T namba ya kitambulisho. Unaweza kutaja mbele ya mahakama? Sijui. Mheshimiwa kaniambia achana naye, hivyo vitu vitaletwa hapa. Sio kazi yake.
Mheshimiwa hakimu.
Sina swali. Sawa. Nenda. Mwezi wa 7 huu mwaka ushapinduka, kumbuka. Kweli mimi naenda nikirudi 14 hamna shahidi, narudishwa prison. Naenda kule prison yenyewe kuna vituko vile vile yani.
Vituko gani ulikuwa ukikutana nazo huko prison?
Kule balaa lake kubwa. Mtu anajipaka mavi anataka tarehe.
Anajipaka mavi kivipi?
Mtu ana namba mauaji anataka tarehe. Tarehe haiji. Afu watu wanatoka wenzake wameua. Anaenda na chooni anachukua mavi, yani anajisiliba nini. Hasa wale magereza wahusiki na ile kazi. Kazi ya jamhuri. Yule atakukamata, atakugonga matayo, atakutia kule mazingira. Si kitoka utapona tu. Unajua? Kweli prison kuna vitu vingi. Kule ugoro utakiwi, sigara haitakiwi, bangi haitakiwi, madawa kulevya haitakiwi, pombe haitakiwi. Cha ajabu watu wanatumia hivyo vitu.
Vinapatikana vipi?
Watoto wanaokwenda town kule. Kuna wengine wanaotoka prison nyingine wanaleta. Sasa sijui wanaotoka huko wanaleta vipi? Na viona ndani vinasokotwa na kila kitu vinafungwa, mtu anapandisha analeta. Ni maisha yale ambayo binadamu kiukweli sio haki. Tunakula sigara imeloa maji ya mavi, lakini mtu anakula aloso. Maisha yanakwenda kweli bwana. Baada hapo nikagawa 14 nyingine shahidi hamna. 14 nyingine shahidi hamna. 14 nyingine mwezi wa 8 hamna shahidi, mwezi wa 9 hamna shahidi, 14 nyingine mwezi wa 10 hamna shahidi, mwezi wa 12 anaitwa daktari 2/21. Daktari alipokuja akasimamishwa kizimbani pale, naye akana jilimbwasa ananichwi, alafu anamwangalia mheshimiwa, nikaona ngoja tuone. Mwisho wa siku daktari akakabidhiwa pepsili yake akaisoma, nikakabidhiwa mimi. Una kipingamizi nayo? Kaambia yeye mheshimiwa, na kipingamizi nayo. Kwa nini? Elezea kipingamizi chako. Mheshimiwa, mimi nimesha darasa la 7, sijafika skuli English. Unajua? Kwa hapa kilichoandikwa mimi sielewi. Sasa hii kitu naomba isipokelewe mbele ya mahakama yako tukufu, sababu sijui kilichoandikwa. Rudisha. Kamrudishia mashtaka jamhuri, kamrudishia shahidi, soma hiyo. Kasoma. Anachosoma nakisikia Kiswahili, lakini kilichoandikwa pale bado sijakielewa.
Kimeandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Ila yeye anakisoma Kiswahili,
Yaani mara ya kwanza ulipopewa wewe ilikuwa imeandikwa kwa lugha ya Kiingereza.
Kiingereza,
Baadaye ikarudishwa kwake ili asome kwa lugha ya Kiswahili na akasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Kiswahili, Kiswahili.
Lakini bado hukuelewa Kiswahili.
Sijaelewa kwa sababu yeye ndo aloandika. Mimi nitaelewa vipi kama ananiongelea ushubwada?
Yaani inaweza kawa alichoandika ni tofauti na anachokisoma ni
Sasa mimi si mbumbumbu 7 year. Yule mwenzangu klasi. Unajua? Ikarudishwa. Bado na kipingamizi alichokisoma kweli kilichoandikwa humo. Kisome mheshimiwa. Hayo sio kazi yangu. Kisipokelewe. Kaudishwa kwa upande wa mshtaka, kaudishwa kwa mheshimiwa, kikatiwa kwenye faili langu lile mwanangu la kufyonza.
vimeambatanishwa kwa pamoja.
Da! Pale mwanangu ndo jasho ni tililili rafiki yangu na da. Ona nitende yake mwanangu da. Afu kumbuka huko nje kuzuri.
Uraiani.
Bwana ulayani kuzuri babu. Sio kesi. Tutaenda naye. Kauliza mshtakiwa na swali? Kaambia na swali. Kamuuliza swali. Shahidi daktari, kisheria wanatakiwa upate vipimo kutoka pande hizi mbili, kati ya mtu aliyefanya tukio na aliyefanyiwa. We kama daktari una uzoefu wa kazi wako, ushafanya miaka mingi, uliweza kufanya hivyo? Akanipoteza kunijibu. Akaambia oh, kipimo nilichokuwa hapo kidogo, sijui kipimo kilikuwa somewhere, sijui kilikuwa kinjunga. Kaambia hapana, sio kinjunga. Eleza vizuri, mahakama itambue. Akaeleza kweli, nimepima nikamkuta mtoto ana majaribu na kila kitu, michokocho imemwingilia na ana makucha. Kamuuliza mheshimiwa, anachoongea sasa. Mheshimiwa kaniambia usiniulize mimi, muulize. Sawa. Ndugu shahidi, kisheria unatakiwa upate vipimo kutoka pande hizi mbili kuweza kugundua manii hizo zilizomwingilia mtoto ni za mtu aliyofanya tukio ama za kwangu? Hapana. Kwa nini? Alifanya tukio alikuwa amekimbia. Kwa hiyo unamaanisha kabisa sio mimi, si ndio? Ndio. Mheshimiwa Hakimu, mbele ya mahakama yako tukufu, sina swali juu ya ndugu shahidi daktari kwa sababu kaithibitishia mahakama kumbe aliyefanya tukio alikuwa amego.
Amekimbia.
Si mimi. Hivyo sina swali.
Ukawa umembana hapo kwa maswali.
Mbana. Katika shahidi watano nikaongea na watatu. Unajua mwaka ushapinduka tayari hapo. Mahabusu.
Nakula kwa shida, nalala kwa shida, maji shida. Afu baridi tu tunakomaa. Sio kesi. Kweli akabaki upande wa jamhuri mashtaka wakamtoa shahidi mmoja, akabaki shahidi mmoja ambaye kielelezo, vitambulisho vije pale. Kagua 14 nikarudi. Nikaja. Hamna shahidi, nikarudishwa. 14 nyingine hamna shahidi, nikarudishwa. 14 nyingine hamna shahidi, nikarudishwa. Mwezi wa 9. 14 nyingine hamna shahidi, nikarudishwa.
Siku zote zinakatika ukiwa gerezani.
Zinakatika, niko gerezani.
Na mahakamani huwa unaenda kila baada ya siku 14.
14. Kakupunguzia ni siku 3. Kweli. Siku ya 14 nyingine mimi itabidi ni maumivu yamenishindwa kule, mimi hali mbaya. Nikanyosha mkono. Unasemaje mshtakiwa? Mheshimiwa hakimu, kifungu cha sheria ambacho nyinyi mnakijua, ambacho mimi sijui sheria, kinasemaje ndugu, shahidi asipofika kwa wakati uachiliwe? Basi naomba mahakama ichukue maamuzi hayo. Upande wa mashtaka hatuna shahidi, tunafanyaje? Tunafunga ushahidi. Kanifungia ushahidi. Jipange hukumu. Da! Kona hukumu hapa sasa tena si ndo naenda kunyoa kipara, rafiki yangu kule mimi nilikuwa nanyoa afro. Wa mwanangu nimeota mvi kule mwanangu.
Ah?
Bara lake kubwa. Na mvi hapo sione kepu hii.
Ah, ndani zipo mvi.
Hii. Umeziona hizi?
Ah, kweli za kutosha.
Kidida. Feeling.
Mawazo. Ah, mawazo analeta mvi.
Stress. Hebu jaribu kuwa na stress ya maisha. Afu uone ikitoka mvi moja tu uko unakuja. Watu wanauliza wewe kidingi? Ah, babu vipi? Vipi? Hamna. Fresh. Good life. Kweli bwana. Shahidi hamna? Hukumu. Hukumu, utetezi. Jitetee. Kajitetea pale kama nilivyoelezea mwanzo. Nimetoka kisimani kufanya kazi ya kutoa nyau. Nikafika mpaka kwa Makonde, nataka sigara, nachukua sigara yangu nawasha, anakuja raia ambaye namfahamu, ndugu yangu rafiki, sio ndugu yangu rafiki, ambaye nishakaa naye pale, alikuwa meneja. Kanikanda, kanitia shazi prison. Hakuja. Sawa. Ndio hivyo shahidi wangu. Mheshimiwa anambia ndio ushahidi gani huo? Unaongea tu unatoa maelezo. Nikamwambia mheshimiwa, sasa nitaka nifanyeje sasa? Ah, mimi ndio statement yangu ndo naojitetea. Unataka niseme kweli? Ili nipeleke rumande? Hapana. Hivyo hivyo, twende mbele. Mungu God bless. Ana watu wake. Afile anu, afile munu. Walokufa watu, walobaki watu. Na mimi nitabaki kama mtu na nimebaki. Naendelea kubaki. Ila mujifunze
Ah, kwa hukumu ilipita kwamba huna hatia, ukaachiwa huru kuanzia hapo.
hatia. Mwezi wa 8 2022 ndo nakwenda judgment. Wamefungwa watu hawa mbele yangu, mheshimiwa huyo kubaka 30 kavaa, wa pili 30 kavaa, watatu robali 30 kavaa, watu watatu. Nikabaki mimi mzee. Da! Bwana Mungu bwana mkubwa mwanangu, sometime ujue da. Niko na hapo. Angu bwana. God bless. Daudi, twende pale. Simama kizimbani. Uliongea na watu wangapi? Watatu. Shahidi wa kwanza fulani, wa pili fulani, watatu nimemsahau daktari jina lake, ila daktari. Wanne hakuna, watano hakuna. Kwa nini? Tuulize upande wa mashtaka. Kwa nini? Mimi sijui, niko prison, tuulize waliokupo nje. Haya sheria ndo nazijua, mimi sijui sheria. Chambua. Unakunywa pombe gani? Bana mheshimiwa, mimi nakunywa double kiki. Double kiki? Nakunywa double kiki na nyingine balimi. Mbona pombe hizo zote nondo? Kaambia ndo uwezo wangu. Double kiki 1300.
Bali nani Balimi 1300, double kiki 2500 kwa 2000 mpaka ya buku unaipata. Sasa ukiona ukienda sehemu ya 2500 chukua nusu. Nga chukua nusu nyingine nzima kidida. Naenea. Ndio hiyo pombe yangu. Sasa mimi nakuachia uhuru. Unajua mwanangu? Kama unasema nakuachia uhuru. Nashukuru mheshimiwa. Sikutaka hata kusema nauli sina, naomba nauli. Maka ningeambiwa panda lile gari. Sasa nauli inapanda gari na sinauli tukule na mwanangu wewe gari rafiki yangu. Nauli ya nini? Ushaachiwa. Chapa laba. Jo. Nikaekwa chini. Nimeachiwa. Tulia hapa. Vipi meja? Tukakuhakiki. Hauna kesi nyingine? Kona oho, hii baa yake kubwa. Kweli Mungu na mtu wake. Natolewa naingizwa kule mahabusu. Bwana huyo raia kajua anaenda nyumbani. Kweli. Toka pale narudi chumba hichi nitie saini, atia saini pale fresh, ana kesi. Mimi nimeachiwa pale, sikutaka hata kumwomba raia nje nauli. Nimetoka Kinyerezi kwa Ogoko hadi Kivule. Unajua babu, sikuamini kilichotokea.
Uamini kwanza kilichotokea. Kwa upande wako wewe hakukuwa na mtetezi yoyote kwenye hiyo kesi.
Sikuwa na mtetezi, sikuwa na mwanasheria, hata ndugu sikumuona makatoka.
Mama wewe kama wewe peke yako.
Mimi kama mimi peke yangu, na nikawa namuimania Mungu atatenda. Kama mimi nimetenda kweli, basi Mungu atanihukumu. Kama aliyetenda mwingine atakosekana na hatopatikana, na mimi nitatoka. Na kweli Mungu katenda. Tarehe 1 mwezi wa 8 mimi ni ambaye niko huru. Judgment. Wenzangu washavaa 30 wanalia. Kutoka Kinyerezi kwa mguu hadi Kivule. Yaani phase 1 natoka kwanza ni balaa lake kubwa. Yaani na kiu, sio cha maji, sio chakula. Wistoni. Sana anadao pale mpe Wistoni. Pafu tatu tu za mende. Pafu tatu za mende. Jamani, acha nende nyumbani. Nafika nyumbani mimi, mama yangu ananiona hivi haamini. Najua wamenitafuta sana afu akasikia niko sehemu. Si maskini. Mamangu ana uwezo. Baba sina. Kwa hiyo itabidi nipambanie mimi kombe. Nikapambania kombe nikashinda, lakini nikimwomba Mungu.
Kwa hiyo sasa maanake huko nyumbani baada ya kukutafuta wakaja kuthibitisha kama kweli ulikuwa umefungwa gerezani mahabusu.
Mahabusu.
Kwa hawakuja hata sasa kufuatilia kwamba labda hata kujua kwamba nini kinaendelea mpaka unapelekwa mahakamani, siku zote hizo hawajui hata kitu gani kilichokuwa kikiendelea.
Nimekaa mwaka huo. Alikuja mama siku moja tu.
Mm.
Hakuja tena kwa sababu kule gerezani ukija lazima ununulie vitu ndugu yako.
Mm.
Kwa pale ukija bila shi chini ya 50,000 30,000 muone.
Vitu gani sasa watakiwa wanunuliwe?
Kuna sabuni, kuna mafuta, kuna mandazi, kuna mkate, sijui kuna baga, sijui kuna nini. Yaani baa lake kubwa. Jela sasa hivi hadi nyanya.
Mm.
Ah, shubwada. Jela hana.
Na huo uwezo mama yeye hana.
Nikamwambia mama wewe tulia. Wewe niachie mimi. Kule kuna wanasheria, najifunza sheria. Kwa hiyo mimi nimejifunza sheria na kuongea. Kwa mwisho wa siku mimi nimetoka nje, namshukuru God bless, katenda haki yangu, nimepata haki yangu. Wamekimbia.
Ambao wameshtaki.
Hawapo. Wananiogopa. Lakini naruhusiwa mimi kufungua kesi. Udhalilishaji. Lakini angalia yule wenyewe hana kitu kama mimi ushubwada. Kama nikifungua kesi nitapoteza mambo yangu mengi kwenda mahakamani, tarehe za ajabu ajabu. Unaona bwana, nimwachie Mungu kama alivyonisaidia na mimi nikamwachia Mwenyezi Mungu na atatenda. Ila kwa ndugu zangu wenye matukio kama hayo, kama wanafanya kweli, wajaribu kubadilika. Mimi nimekutana na tukio kama hilo, si la kweli, lakini nimepambana na wamefungwa watu.
Ambao hawajafanya kweli wamefungwa mbele yangu, nimeshuhudia.
Ambao wao kweli wanakiri, kwa sababu kule mkishakuwa kule gerezani mnaongea ukweli wenyewe kwa wenyewe wafungwa, kwamba da, kweli mimi bwana, mimi nilipitiwa, nilifanya, au bwana mimi sikufanya, lakini moja mbili, sababu labda za bifu za mtaani hivi na hivi na hivi.
Kweli. Yeah. Sikufanya. Na mtu anaweza akafanya afu akakukataa.
Ila kiuhalisia wewe hukufanya.
Sikufanya. Ugaigai tu ule, si unajua mwanangu ale mauzauza ule pusi.
Kwa yule paka ni ushirikina kumbe ule. Kwa baadaye ule mkosi ndo kaja kuangukia wewe.
Ushirikina. Mimi mwenzako nilishajua kabisa ule nyau. Kujifanya mimi
So unalithibitisha vipi hilo kama alikuwa ni ule nyao?
si ndo kile ile kumshika mashikio kumgeuza nini ile kujifanya jilimbwasa.
Kwa wale wanga ndo wamekutengenezea kesi.
Hii wamemshinda ule mama, ndo maana wenyewe ukafa katumbukia kwenye kisima afu mlango umefungwa, kaingiaje mule? Fundi njoo.
Ulithibitisha na kitu gani ukaamini kwamba ni ushirikina kupitia ule paka ndo umekusababisha upate hayo matatizo?
Ndoto.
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 Uliota ndoto.
Kwa sababu ningefika nyumbani ningelala nisingeamini ule nyau. Lakini nimefanya ile kazi sijafika hata nyumbani. Balaa lake kubwa yakanikanyaga. Nikajua kabisa pusi. Mimi nimejilimbwasa. Nimefanya ugaigai. Sasa sometimes sio vitu vingine unavifanya unavijua sana. Achana navyo. Mimi sasa hivi mwanangu mimi nikisikia kazi sijui kisima kaingia kuku sijui nani, siendi. Siendi.
Kazi za kisima tu lakini.
Kisima. Hata kuchimba sitaki.
Sasa ukiambiwa labda usafishe tu hajaingia paka, hajaingia mdudu yoyote.
Sitaki, ndo yale yale ushubwada. Kisima kama choo. Unajua babu? Acha mwandishi, kisima kama choo. Yaani sasa hivi bora nibaki kwenye uartisti wangu. Baki kwenye uartisti basi. Naendelea na maisha mengine. Lakini sasa hivi mwanangu gaigai, nimejifunza mengi. Sasa na mimi naomba Watanzania ambao wananitazama kupitia kipindi hichi, basi mimi nimekuwa fundisho na mfano. Ila kwa mtu mwingine ataona labda anaongea tu ule mlevi, pombe ule,
Mlevi tu. Pombe zile naongea pale ni pumba tu.
kunywa na wewe sasa, afu nenda kule, afu ufike hukumu, afu uone sasa kama mimi nilikuwa najilimbwasa au ugaigai. Ila ukifika ndani sasa kule umeveshwa karoti, alafu namba bwana namba 000, najua
000.
isome tembee imeng'ang'ana tu kama vile jua huko kwenye sare ambayo isiyojulikana ya majadu.